Of course wengi wamefurahia kuiona hali ya kiafya na mwonekano wa msanii mkongwe Professor Jay ikiwa inazidi kuimarika. Wengi wamezidi kumfurahia namna ambavyo amekuwa akijichanganya na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kumtembelea. Lakini wengi wamefurahishwa zaidi baada ya kumuona akiwemo kwenye moja ya harusi ambayo ilihostiwa na MC Dr. Cheni. Hii ilivutia zaidi pia baada ya kumuona siku hiyo hiyo akiimba. Of course utakuwa wengi wamemiss kumuona Professor Jay akishika mic na kuimba, kitu ambacho hakukifanya kwa kushika mic, lakini alipigiwa nyimbo zake na akasimama akaanza kuzifuatisha kwa nyuma, yani akiziimba kwenye ukumbi. Moja jambo ambalo lilifurahiwa na watu wengi, hasa wageni waalikwa ambao walikuwepo eneo la tukio hapo pamoja na watu mbalimbali. Mimi sitamani upitwe na hiyo moment. Karibu kutazama namna ambavyo ilivyokuwa Professor Jay once again akiwa kasimama imara huku akiziimba hizo nyimbo ambazo ni za kwake kwenye moja ya harusi ambayo alihudhuria.
Kumbuka nilikukuta kijijini Sichimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi, huku silinishia mithili ya mtu maji, lakini nami kakiri kwamba kweli na kuhitaji kigori mwenye umbo kama la mdoli, wala sikutaraji ungepiga nami stori. Nilifurahi kuweza kukufahamu na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tu kumtembelea bibi, yote yaliyojiri tukumweleze ilibidi. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani vijana wengi wa mjini tuna kasumba. Wakaweka kikao niweze kutoa posa, niliapa kujua iwapo ningekukosa, walinikabidhi nirudi nawe mjini, na nikakusisitiza mjini kuwa makini. Sivyo ndivyo ndivyo sivyo, tusaidiane kwenye raha na shida, usimdharau mwenye njaa kwa kuwa wewe umeshiba. Maisha safari ndefu isiyoeleweka, leo wewe unalia, mwenzako kule anacheka. Usitukuze tu mwenye nyumba na gari, kumbuka maskini na utajiri zote hali. Unavyodhani ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, dunia ndivyo ilivyo, kuna bana matatizo. Kama leo umepewa basi mshukuru Muumba, na kama umekosa ongeza bidii na sio ndumba. Mwenzio akiwa nazama mrushie kamba, sikia kilio cha mtu mzima, Bongo mpaka Uganda. Unavyodhani ndivyo sivyo, maisha ni safari isiyokuwa na likizo. Naongeza msisitizo kama usimsahau mtu mwenye matatizo.
Wapi walikuwa nazo na sasa wana tena wamebaki na viulizo.
Vingi viulizo,
Walioitwa maskini leo wamezipata, imekuwa sivyo ndivyo.
sivyo ndivyo ndivyo sivyo.